Shemeji, umependeza.
Asante sana. Hata wewe pia umependeza. Samahani, nilikuwa na shida ya namba yako. Baadaye nikutafute. Nishajipigia, kwa hiyo acha tu, sijali.
Ah, asante, karibu.
Haya.
Okay.
Love bite? E Mungu wangu, hii si love bite. Hivi huyu mwanaume ananitakia nini mimi? Yaani anawezaje kunitoa love bite na najua mimi ni mke wa mtu? Au anataka kuniharibia ndoa yangu?
Allah.
E Mungu, mimi nitaendaje nyumbani sasa hivi? Hivi huyu jamaa ni mshenzi eh? Mungu wangu. Yoya! Ni kwa nini umeniweka love bite? Yaani umenitoa love bite kwa mara nyingine? Hii ni nini Yoya? Hii ni nini nakuuliza? Unataka kuniharibia ndoa yangu au?
Nisikilize switi.
Nikusikilize nini? Wewe una lengo gani na mimi wewe mwanaume? Wewe mjinga mshenzi eh? Yaani unanitoa love bite?
Nisikilize switi. Ujue mapenzi ni uchizi. Na chizi anaweza kufanya kitu chochote kile na asijue amefanya fanya vipi hicho kitu. Ndivyo ilivyotokea kwangu. Kama wewe ulivyokuwa hauelewi ni namna gani nimekupa hiyo love bite, mimi pia sielewi namna gani nimefanya mpaka nimekupa hiyo love bite. Utamu wako umenichanganya switi. Nimechanganyikiwa. Nimevurugwa switi.
Eti kwa utamu wako. Utamu gani? Wenye ladha gani? Nanasi? Embe? Au vanila? Yoya, fanya ufanyavyo, ila love bite hapa sitaki kuiona. Sitaki kuiona ila love bite Yoya.
Unakosea bwana switi.
Yoya!
Kwa hiyo ina maana yule Malasta hajui kabisa kama una ujauzito wake?
Hajui na sitaki ajue. Hata hivyo nilivyompigia kelele za wizi, inaonekana alipigwa sana. Yuko hapo juu hospitali.
Ah? Eh. Jamani. Sawa, kama ndo umeamua hivyo, mimi nakusikiza wewe tu.
Sawa, natoka mara moja.
Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Mchungaji. Amina.
Pole sana.
Asante sana.
Nini kimekukuta? Ni ajali ya pikipiki au gari?
Mchungaji, sio pikipiki wala gari. Ni yule yule mchumba wangu alonifanya mimi nikavaa shanga. Ndio Amefanya mpaka mimi leo niko hivi. Mchungaji, nilikuwa nimeenda kwake kwa ajili ya kumwomba msamaha, lakini cha ajabu na kudhihirisha kuwa hanitaki tena, akaniitia kelele za mwizi. Akaja kijana mmoja na miguvu, ni mmoja lakini kama 100, ndo amenipiga kiasi hiki.
Unajua tunapenda duniani kuishi kumsingizia shetani, lakini shetani ni sisi wenyewe ndo mashetani. Huyo mwanamke ni shetani, hatufai kanisani wala msikitini. Mtumishi, pole sana.
Asante sana.
Mtumishi, haya uliyoyapitia ni Mungu ndo anakukumbusha urejee kwake. Uwe mtumishi bora, usali hii kwa lazima, funga. Mungu anawapenda sana watoto wake, ila watoto wametekwa na dunia. Umeelewa mtumishi? Yeah.
Ndiyo mchungaji.
Naam, kwema.
Kwema kabisa.
Naona mgonjwa anaendelea vizuri hapa.
Mungu ni mwema kwa kweli. Bili yetu hii. Mama wa.
Bili eh?
Bili yake.
330,000.
Sawa sawa kabisa.
Hamna shida. Kuna huduma ya lipa namba hapa?
Ndiyo mchungaji, tuko nayo.
Basi sawa, twende tukalipe.
Haina shida.
Mtumishi, vipi mchana ukula chakula gani?
Chochote tu mchungaji, chochote nakula.
Sawa, basi ukijisikia chakula chochote kile utamwambia dokta, utakuagizia, utakuwa unakula, mimi nitalipa, hamna shida.
Asante sana mchungaji.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Ubarikiwe sana mchungaji.
Amina.
Umenisaidia sana.
Hata usijali. Hii yote ni nguvu ya Mungu.
Hivi nini faida ya umalaya? Badala nipate raha napata karaha. Hii switi imepatwa na nini? Na mbona mume wangu ananipenda tu? Na kama kwenye mapenzi na enjoy, ananiridhisha. Sijui nifuata nini?
Mbona chukulia poa?
Hamna shida. Mjinga mimi. Nimemwacha mume wangu. Sijui hata nilichokifuata nini huko. Mtu mwenyewe nimemwambia nina njaa, umeenda kuniletea miogo. Hamna shida. Mjinga mimi Sweet. Yaani Sweet najiona nimekuwa mjinga kabisa. Sijui nimelogwa.
Pole. Sikujua kama atakupiga hivyo. Nilijua atakupiga kidogo alafu akuache. Kumbe alikuumiza hivyo. Ila yote uliyataka mwenyewe kuwa king'ang'anizi. Sasa sikia, nimekuja kwa jambo hili, kwa jambo moja. Ukiendelea kunifatafata, Kifo kinakuita. Kwe koma kunifatafata. Koma kunifata. Nimemaliza.
Pole shemeji yangu.
Asante.
Unaonekana una maumivu. Hivi unafahamu ni kwa nini kakufanyia hivyo?
Hapana, sifahamu.
Amekufanyia hivyo kwa sababu pale alipo yeye ana mimba. Na hiyo mimba ni ya kwako wewe. Yeye ndio maana anafanya vitu hivyo vyote. Anataka akuweke wewe kando. Ile mimba anataka kumpa mwanaume mwingine, kakuona wewe hauna pesa au jiwezi. Na wewe mwanaume alikuwa naye kidogo anavyo vichenji chenji. Sasa sikiza nikwambie. Pambania damu yako. Yaani nimekuja hapa kukupa tu lasha lasha. Pambania damu yako. Ile mimba ni ya kwako. Sijui unanielewa?
Inawezekanaje?
Usipagawe sasa. Tuliza munkali, sawa? Usipagawe.
Pita, mlango uko wazi.
Mambo.
Poa, umepata nini?
Unamuuliza tajiri amefuata nini kweli? Nimeumisi utamu. Na ndo maana nimekuja. Na leo hii nimepanda dau. Mimi ndo naitwa Pochiwazi. Kazi kidogo, pesa nyingi.
Umekalilishwa eh?
Kivipi yani?
Ani ulimwengu huo mimi nishatoka. Sipo kabisa. Na kwa sasa hivi mimi ni shemeji yako. Kwa sasa hivi mimi ndo mama mchungaji.
Dunia imekuwa chapati sasa. Kila mtu anakula. Dunia imekuwa chapati. Leo hii wewe umekuwa mama mchungaji. Kwa matendo haya unayofanya. Kwa ukaba huu uliokuwa nao. Huyu mchungaji kweli kashakuwa wa ovyo. Mchungaji sina pale. Pale mchungaji sina. Yaani leo hii mchungaji anaacha kuchunga kondoo yake, kondoo anamchunga yeye.
Ndio hivyo, kama inakuuma chomoa.
Yaani wewe dada wewe utakuwa mchawi. Mimi nikajua mchungaji labda anakuja anapita. Mchungaji amenasa hapo. Hapo kanasa mchungaji.
Toka. Sitaki kusikiza, naomba utoke.
Kwa mimi nikitoka na nyuma anatoka. Anaenda wapi? Kwa Malove Bite. Hakuna sehemu nyingine, ni kwa Malove Bite tu. Haina shida. Taelewana tu. Si ameanza tabia za umalaya? Haina shida.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina mchungaji.
Vipi shingo? Mbona kama uko kishingo?
Amna mchungaji, unajua wa vijana hawa muda mwingine wanapenda sana kuleta dharau kwenye wake za watu. Kuna kijana mmoja alikuwa anamtaka mke wangu. Si unajua mke wangu bwana futa futa, guu guu, milindimo ya pwani kama unavyoiona, dogo akammezea mate. Basi mimi sikuuliza ndugu yangu, nilipiga. Funua sana. Sasa kwa bahati mbaya nikadondokea kwenye tiles. Ndio nikaumia maeneo haya.
I say, pole sana. Karibu.
Haya. Sasa kilichonileta hapa na story kubwa sana.
Naam. Sorry. Hello?
Baby mimi nakufa. Baby mimi nakufa, baby tumbo. Baby tumbo inaniuma, baby. Baby tumbo.
Toshi. Hebu kwa sababu kanisa mara moja.
Unajua mchungaji, kuna tukio huko limetokea. Hili tukio ni kubwa. Nikiliacha hivi hivi kabla sijakwambia nitakuwa nimekosea mchungaji. Naomba nisikilize hata dakika mbili. Sawa. Kwa hiyo sasa
Hebu sikia. Hebu tutaongea sawa? Twende. Sweetheart. Pole. Pole sana mpenzi wangu. Nini shida? Anyway, twende basi hospitali.
Tumbo lishapoa.
Asante Mungu. Nini shida?
Baby, mimi naomba mimba tuende tukatoe. Kiumri mimi ni mdogo na sina mazoea na hivyo vitu. Je, ikinitokea usiku na wewe upo huko na mke wako?
Sweetheart. Tafadhali nakuomba. Nakuomba usifikirie swala la kutoa hiyo mimba. Nakuomba sana kipenzi changu. Angalia mimi na umri wangu wote huu, bado sina mtoto. Na kama nikiwa na mtoto, basi ndio huyo anayekuja. Na kama nikiitwa baba, basi mama ni wewe. Unataka kutoa mimba ili iweje sasa? Hebu nipe heshima basi katika hii dunia. Kipenzi, niambie unataka nifanye nini? Niambie tufanye nini? Usiniambie utoe mimba na kuomba. Kama ulikuwa kutoa mimba, kwa nini sasa umeniambia kama una mimba yangu? Si bora ungeitoa tu. Eh? Sikia. Hebu niambie mpenzi, unataka nini?
Sina shida. Shida yangu mimi ni kutoa hii mimba. Utake usitake, mimi nitatoa hii mimba. Hata ukiondoka, mimba hii mimi nitatoa.
Jamani. Nyota, mimi nakuomba tena na tena na tena. Nakuomba kwa moyo wangu wote. Nakuomba kwa roho ya huruma kabisa, nakuomba. Usijaribu kutoa hiyo mimba. Mimi niko tayari kufanya chochote. Nitume vile ambavyo unataka, niambie unataka tufanye nini, lakini nataka hii mimba hii mtoto aje azaliwe na mimi niwe baba. Nyota jamani, mbona mimi nakupenda? Maisha mke wangu achana nayo. Anyway, sikia. Nakuja sasa hivi. Dakika moja.